اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا يا ربنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا يا ربنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا قاضي الحاجات. اللهم إنك كريم فأكرمنا، وإنك رحيم فارحمنا، وإنك ساتر فاسترنا، يا إله الأولين والآخرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا يا ربنا بالسلام، فحينا يا ربنا بالسلام. اللهم اجعل هذا البلاد كونغو بلادا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا بلاد كونغو بلادا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا قاضي الحاجات. إنك سميع الدعاء. بفضل سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
Amani TV DRC.
Amepokelewa kwenye mpaka wa nchi ya Kongo na Burundi representant legal wa kundi la Imani Group ulimwenguni Sheikh Abdallah akisindikizwa na watu zaidi ya sita. Hawa wamepokelewa na wakuu viongozi wa kundi la Imani Group ulimwenguni tawi ya Uvira nchini Kongo ya Kidemokrasia kwenye boda ya Kavimvira. Baada ya mapokezi hayo, msafara wake umejielekeza hadi maeneo ya kata la Kakombe ambako wanamemba wengine wa kundi la Imani Group pa Uvira nchini Kongo ya Kidemokrasia wamepata fursa ya kumkaribisha. Baada ya mapokezi hayo, viongozi hawa wamepata namna ya kuchangia kwa pamoja chakula na kumtolea zawadi ya mbuzi kiongozi huyu wa Imani Group ulimwenguni Sheikh Abdallah kwa kuonesha alama ya upendo. Baada ya hayo, Jumapili kikao kimeandaliwa kwa pamoja ili kuzungumzia maendeleo ya kundi ya Imani Group ulimwenguni katika hali ya kuweza kutekeleza malengo yao kwa kusaidia wanyonge, watoto mayatima na watu wengine wasiojiweza. Katika kikao hicho, hotuba mbalimbali zimetolewa na viongozi wa Imani Group tawi la Uvira nchini Kongo ya Kidemokrasia, pia viongozi waliotoka nchi ya Burundi tukitaja Rumonge, Bujumbura na maeneo mengine.
Hapa DRC tunakukaribisha, mji mzuri wa upepo na asali na maziwa.
Pamoja na juhudi za Imani Group tawi la Kongo katika kujadili namna gani tunaweza tukawaweka sawa hawa, imeonekana kilio pia ni kwamba pawepo uwezo wa mikopo ili pafanyike harakati za kuhudumia maisha ya hawa watoto.
Kumbe tunachozungumza mheshimiwa, tusaidie sana zoezi la kuhifadhisha watoto Qur'ani hapa DRC. Si unasikia ukafiri kisu umetapakaa, wakahifadhi tu Qur'ani. Hawa watoto waliozungumza hapa ni mwalimu mzuri sana wa Biblia. Mtoto awe nasema Qur'ani, awe nasema Biblia, dawa itatembea.
Mbalimbali ni madai, hususan viongozi wetu. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu yenye manufaa. Kazi ya dawa tunaifanya katika mazingira.
Baadhi ya watoto hao wana misukosuko mengi, kama ndio mayatima kama alivyozungumza mkuu wetu hapa awali. Kwa hiyo kilio chao ni kwamba pia wanahitaji mahitaji ya kuweza kuwasaidia kwa upande wa kupata mikopo ili kuweza kuweka familia zao kwenye usawa.
Sheikh Abdallah, representant legal wa kundi la Imani Group, amepata fursa ya kuweza kuzungumzia mengi na malengo la Imani Group ulimwenguni, akiomba wanamemba wa Imani Group kuwa kwa pamoja ili kutekeleza malengo yao kama inavyohitajika.
Baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala na huruma wake Arrahmani huwe pamoja nasi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kushamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ninapenda kutangaza shukurani zangu za dhati kwenu ndugu zangu waumini, hususan sawa na makaribisho na kuwa kwa nafasi hii. Ni mengi yamekwisha zungumzwa, ni mengi yamekwisha tamkwa, inayofuatia ni matendo. Nitakuwa na usia tu wa kuhusia kwa yote yatakayotamkwa hapa. Nina imani sawa na hadithi ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, Allah subhanahu wa ta'ala pia naye nitapenda kumalizia maneno yake aya mbili, na itakuwa ombi langu la kuweza kumalizia kwa dua nitalirejesha kwa makamu namba 1 inshallah kwa dua. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tujihesabu nafsi zetu wenyewe kwa yote tunakayoyatamka, kwa yote tunakayoyatumikia, kabla hatujakwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nina imani mengi matakwa yametamkwa, yamefikishwa na Imani Group. Taasisi hii inao viongozi na kila kiongozi kwa nafasi yake na majukumu yake.
Nina imani mengi maombi yameombwa na zipo ratiba ndani ya taasisi hii. Maombi hayo yatapokuwa yamenifikia sawa na sheria na nidhamu na kanuni ya taasisi hii, itakuwa ni jukumu langu kuweza kuyafanyia kazi pindi maombi hayo yatakuwa pia yamekwishanifikia kisheria. Na kumalizia niseme Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا.
Baada ya hayo, viongozi hao wamepata fursa ya kuchangia kwa pamoja mara nyingine chakula kwa kuonesha alama ya upendo, huku wakichangia picha na mambo mengine.
Katika chai yake ambayo alikuwa anakunywa aliona japokuwa ndio hivyo kama kawaida, kuna chai ya ndugu zetu wana Imani Group wengine ipo hapo, lakini alipendezwa yeye ile ya kwake, baada ya kunywa sehemu, basi ashirikiane na mmoja miongoni mwa walemavu. Kwa yeye binafsi anaona kama inaweza kuwa ni jambo adhimu sana. Kwa hiyo kiongozi, tunaomba inshallah utupe chai yako kwa heshima na taadhima, ili tuweze kwenda kutafuta mmoja miongoni mwa walemavu ambao wanaweza wakapata hii chai yako inshallah, kwa idhini yako. Nafikiri hii ndio chai ya kiongozi, na kwenda kumtafuta mmoja miongoni mwa walemavu ambaye atakayeweza kutumia chai ya kiongozi. Basi kwa kuwa nimefikia hapa hapa njiani, naona nisendi mbali sana. Mami, nafikiri hii chai umepewa na kiongozi wa Imani Group ulimwengu mzima. Anasema kwa kweli huwezi kunywisha mtoto inshallah.
Nashukuru kwa kupata chai ya kiongozi. Mungu amlipe.
Yaani umechangia na kiongozi kikombe hapo. Uislamu raha.
Inua sura. Nashukuru sana kwa kweli.
Uislamu raha. Kiongozi wa Imani Group ulimwengu mzima anakubali kikombe chake kuchangia na mtu wa maisha ya kawaida kwa ajili ya la ilaha Muhammad Mashaallah, takbir.
illa Allah Rasulullah. Allahu Akbar.
Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kujiabone, kupartaje, kukomante, pia kusambazia wengine kazi hii. Shukran kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.